La, Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca ni mchezaji wetu kutoka hapa Zanzibar, mchezaji ambaye amehudumu klabu ya KMK, lakini mchezaji huyu bila kusahau pia ni mwajiriwa wa jeshi na kupitia idara ya KMK chini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tukapata idhini ya kumtumia mchezaji huyu kwa kupata likizo, ambayo likizo hiyo inamruhusu mchezaji kuhudumia.
Yes, kuelekea mchezo wa tarehe 2 dhidi ya Al Ahly, Ibrahim Bacca atakuwa mchezaji ambaye mwenye siku hiyo.
Tukapokea maoni mbalimbali ya wanachama, mashabiki na wapenda soka, wakasema sasa hebu tuangalie tunawezaje pia kuwapromote wachezaji wetu wa ndani, kwa maana wachezaji wetu wa Kitanzania. Na kwa bahati nzuri viongozi wenu ni wasikivu, huwa tunapokea maoni wakati wote. Saa nyingine maoni hayo tunayapokea, tumeshafanyia kazi, lakini lazima tupokee maoni. Hatuwezi kufunga mlango wa kupokea maoni. Tunapokea maoni. Tumsifu Yesu Kristo.
Yes, bwana, hii ni Movich TV na huyo unayemwona ni Rais wa Yanga Engineer Hersi Said akihutubia na kuzindua kitu kikubwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sana sana nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyotupa ya leo kuwa hapa katika ardhi hii ya Zanzibar, lakini pia nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali waliokuwa meza kuu, nikianza na Patrick Simon, mkurugenzi wa sheria kutoka klabu ya Young Africans, Kangu Shabani kutoka ZRA, Zanzibar Revenue Authority, na kakangu Alhaj Minja kutoka ZIPA, Zanzibar Investment and Promotion Authority, taasisi maalum kabisa inayohusiana na uwekezaji katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia nitambue uwepo wa wazee wetu wa klabu ya Young Africans wa hapa visiwani wakiongozwa na mzee wetu Rubea pamoja na wenzake. Lakini pia nitambue uwepo wa mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans waliosafiri kutoka Dar es Salaam na maeneo mbalimbali kuja hapa Zanzibar. Lakini kwa kipekee viongozi wote wa matawi pamoja na wanachama wa Young Africans katika visiwa hivi vya Zanzibar. Kwa kipekee pia nitambue uwepo wa wanahabari ambao wameungana na sisi pia kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo hapa Zanzibar, lakini pia bara naona Azam wakiwa wanairusha live hafla hii, lakini pia wanahabari mbalimbali ambao wamejumuika nasi hapa. Leo ni siku maalum kabisa, tumekutana katika ardhi hii ya Zanzibar, na sio kawaida press conference au matukio kama haya kufanyika nje ya Dar es Salaam kama ilivyozoeleka. Hili ni tukio la kipekee kabisa ambalo limetuleta leo hapa,